Moja atachumba hatua ya mchujo playoff ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo ni ishara ya ndege kwamba wanataka kupanda ndege zaidi, lakini vile vile inachagizwa na ujio wa ndege mpya ya Tanzania Airbus A220 ambayo inawasili leo. Hivyo kuna furaha kwa Tanzania. Mambo mawili, Simba ende hatua makundi, lakini katika nyanja nyingine za kiuchumi ni burudani. Papa John Raphael Bocco hii ya kandanda ambapo wenyeji Simba wanahitaji kushinda goli moja tu ili watoe Nkana, kwa maana ya aggregate iwe 2-2, Simba anufaike na goli la uge. Mara nyingi tu hatua za juu. Clatous Chota Chama dhidi ya ambapo Simba wamemsajili kutoka huko Peter Waweru, sharudisha kwa Mohamed Hussein Chama. Clatous Jonas Mkude, mwana ukome. Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Triple C. Mashabiki wanapata msuka. Ni goli la kigaidi, goli la kikatili kwelikweli, linafungwa na Jonas Gerard Mkude. Sikumbuki ni lini alifunga, zamani kweli kweli, kutoka Chama inaingizwa ndani, Kagera. Yes! Yes! Oh yes! Mashina ni 2-1 sasa, kubembeleza wale wanaolia wako wapi? Wanaoteseka wako wapi? Kwa nini uteseke? Nkana FC wanalia pole, wanalia. Pasi ya upendo, a lovely pass. John Bocco akajaribu kutafuta lango lile, Alan Chibwe alichomoka kama mshale langoni kule, akaenda akamnyima Bocco nafasi ile. Ni free kick. XP wanakwenda Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi. Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua makundi? Nani alisema? Yuko wapi? Wewe unayeteseka, wanakuona, wana Simba wanafurahia. Hii ndo dhana ya nguvu moja, nguvu moja, 3-1, 4-3. Hassan Dilunga kweka. Wow! Ewa! Clatous Chota Chama, marhaba, marhaba, mwamba wa Lusaka, mzee wa masaka saka, Patrick Aussems, Uchebe unapepea namna hii, upala unatoka jasho la furaha, wana Simba wanalia, hawaamini kinachotokea, wameshuka jumla jumla na Nkana Football Club.